Endelea kutafakari mwendelezo wa somo letu linalosema changamoto yako leo ikawe ushindi wako wa kesho. Changamoto yako leo ikawe ushindi wako wa kesho. Na ujumbe mwingine unaotembea nasi ni kwamba majaribu au changamoto ni mtaji usioisha. Mtaji usioisha ni changamoto yako ya leo. Ayubu sura ya 16 mstari wa kwanza. Ayubu sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, ndipo Ayubu akajibu na kusema, ndipo Ayubu akajibu na kusema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo. Ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Amen. Ndugu yangu mpendwa, leo tunakumbushwa tutambue na tuelewe ya kwamba siku zote hakuna mwanadamu mwenye kipimo cha maisha yako, yawe ya sasa au ya baadaye. Hakuna mwanadamu mwenye kipimo cha maisha yako. Na siku zote Mungu hajawahi kuinua mtu bila kumpitisha katika changamoto. Siku zote, siku zote, siku zote Mungu hajawahi kuinua mtu bila kumpitisha katika changamoto. Kwa hiyo mapito ni chombo anachotumia Mungu kumtengenezea mtu wake nguvu na uwezo ili aweze kufikia katika eneo husika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapito yaweza yakawa kushindikana kwa jambo. Kuna watu ambao wana mambo wanayoshughulika nayo na wanayaona yanashindikana. Kumbe katika kushindikana kwa jambo ndiko Mungu anakowaandalia uwezekano wa mambo. Hata kama usoni una furaha, lakini moyoni unaumwa, una huzuni, umevujia ndani. Yaani kuna watu ambao wamevaa uso wa tabasamu, lakini ndani ya mioyo wana mapito magumu. Hayo mapito ndio wakati sasa wa kumwambia Mungu abadilishe changamoto hizo ziwe na matokeo chanya katikati ya maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.